Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kumekuwa na vuguvugu la ugombaniaji wa namba kati ya wachezaji Ibrahim Ajibu, Francis Kahata pamoja na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Ikumbuke kwamba Ajibu pamoja na Kahata ni ingizo jipya katika klabu ya Simba, huku yeye mwenyewe Chama akiwa ni mwongezewaji wa mkataba ndani ya klabu ya Simba, wote wakiwa katika kuti moja, huku wakihitaji kupata namba ya kudumu haswa katika kikosi cha kwanza kuitumikia klabu ya Simba kuweza kuonyesha uwezo wao na kuweza kupata hivyo. Kocha Patrick Aussems anaonekana kuwa na kazi ya ziada haswa kuelekea katika msimu wa 2019 2020. Kiungo mshambuliaji wa Simba Ibrahim Ajibu Migomba amesema kuwa hana hofu na kukosa namba, kwani ushindani upo sehemu zote. Ajibu amejiunga na Simba msimu huu akitokea Yanga kwa mkataba wa miaka miwili. Atapambana na viungo wengine ndani ya kikosi hicho akiwemo Francis Kahata pamoja na Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, ambako alikuwa ni nyota kuotea mbali msimu uliopita wa 2018 2019. Swala la ushindani wa namba mimi halinisumbui, kwani hiyo ni kazi ya kocha kupanga kikosi. Ninachokijua mie ni kurejea nyumbani, kikubwa ni kupambana na kufanya vizuri. Hayo amesema Ibrahim Ajibu alipoulizwa kuhusiana na swala hilo. Lakini kubwa zaidi kuhusiana na mazoezi yanaendelea kule Afrika ya Kusini. Simba wameendelea kugawa ama kupata dozi Afrika ya Kusini kutwa mara mbili, ambako Simba hawataki utani msimu 2018 2019, wakati Meddie Kagere, Francis Kahata, Deo Kanda na Sharaf Shiboub wakinogesha kambi, lakini tena dozi imeendelea kama kawaida. Simba kambini Afrika ya Kusini inapiga dozi mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni, ili kujiweka fiti zaidi. Afisa habari mtendaji mkuu wa Simba Clatous Magori amesema kuwa hesabu kubwa ni kuimarisha kikosi kiwe na ushindani wa kitaifa pamoja na kimataifa, kubwa zaidi wakitaka kufanya vizuri haswa kunako mashindano ya kimataifa, kutokana na msimu uliopita kama ambavyo unafahamu kwamba hawakupata matokeo walioyatarajia, lakini pia walifika katika hatua ambayo huenda baadhi ya Tanzania hawakufikiri kama yaweza kuwa rahisi ama ingekuwa rahisi, lakini pia walipambana kiume kufa kupona, huku zikitumika baadhi ya kauli mbalimbali zilizotumia kuashiria kuonekana kama walikuwa wamejipanga vizuri kuhakikisha wanafikia katika hatua nzuri zaidi pia ya kuweza kusonga mbele kunako michuano hiyo ya kimataifa. Lakini pia kwa sasa kambi kwa Afrika ya Kusini, South Africa, ambako waliweka kambi pia msimu uliopita na kuweza kufanya vizuri, na msimu huu pia wameamua kwenda huko kwa siku kadhaa kabla ya kurejea nchini kwenye Simba Day. Anazungumzia siku ya 8/8 ambako itafanya Simba Day. Baada ya hapo utatambulisha kikosi kizima cha wachezaji watakaoshiriki ama watakaowaona kunako msimu ujao katika ligi kuu, lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi naitwa Kevin Novaton, Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tukutane hivyo. Baada ya hapo pia hakikisha una subscribe channel yetu, baada ya hapo bonyeza alama kengele kwa sehemu ya familia ya Dream Online TV na upokea taarifa na kupata taarifa bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Asante na nikutakie wakati ulio mwema.